Tumekuja hapa Tanga, kwanza tumefanya kazi moja asubuhi, kutembelea chanzo kikubwa cha maji ambayo kinasambaza katika mji huu wa Tanga, na kikubwa kilichotuleta ni hasa kwenye huu mradi wa Hatifungani. Kama ilivyotokea mwezi wa pili ambapo wenzetu wa wizara walizindua uuzaji wa Hatifungani na Mheshimiwa Rais akisimamia na makamu wa rais alikuja kufungua. Kwa na sisi kama kamati tumeona kwanza tuje tuangalie mradi wenyewe na mpango wao wa kutekeleza huu mradi. Kama mnavyofahamu kwamba zilipatikana kiasi cha bilioni 54 kwenye huu mradi, Watanzania wenzetu wamewekeza na taasisi mbalimbali, na sisi kama kamati na kama wasimamizi wa wizara tuna wajibu wa mara kwa mara kuja kuangalia fedha ambayo serikali inaleta, ambayo na hizi nyingine ambazo wameleta wadau, kuona namna gani zinatumika. Kikubwa ambacho tumekiona kwanza ni chanzo. Tanga wanacho chanzo kikubwa cha uhakika na wamekitunza vizuri sana. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kwanza kuwapongeza watu wa mamlaka pamoja na watu wa bonde la Pangani kwa kutunza chanzo kizuri na kikubwa ambacho maji yake yanaweza kutumika hapa kwenye jiji la Tanga pamoja na wilaya nyingine za karibu.
Kandarasi ameshapatikana, ni muda wa mwafaka wa kuwa site na kazi kuianza mara moja kuhakikisha kwamba jiji la Tanga tunaongeza uzalishaji kutoka lita milioni 45 mpaka milioni 60, lakini pia anakuwa na tenki kubwa la uhifadhi maji zaidi ya lita milioni 35. Jukumu letu sasa ni kusimamia uanzaji wa kazi ile, mradi ukamilike kama ulivyopangwa, lakini pia na namna Tanga UWASA kuweza kujipanga ili kuweza kurejesha ili malipo kwa maana wananchi ambao wameweza kushiriki katika swala zima la Hatifungani. Lakini kwa kweli sisi kama wizara tutasimamia na tutafuatilia chini ya katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Injinia Mwajuma kuhakikisha malengo ya Mheshimiwa Rais na nia yake na dhamira yake yanatekelezeka.